Nani yule mwenye duka pale kwenye barabara ya ngapi umesema? Barabara ya 10. Barabara ya Jamaa. Jamaa. Ni nani mwenye duka lile la barabara ya Jamaa wanapouza bajaji? Ameniambia yeye ana shida moja, anapata shida ya usafiri, anahitaji bajaji zinapatikana barabara ya Jamaa. Unapajua? Sasa nenda jioni hii mchukulie bajaji, wasiliana na katibu ailipie hiyo bajaji. Tumalize hilo. Amen.
Makofi mengi kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Asante sana, asante sana. Katibu.
Nasoro Shabani, mkazi wa Neema nje kidogo ya jiji la Tanga, ambaye ni mlemavu wa miguu na baba wa watoto 8. Nasoro amepata umaarufu mkubwa ndani ya jiji la Tanga mara baada ya kununuliwa bajaji na Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Mwigulu Lameck Nchemba, mara baada ya ziara yake ndani ya mkoa wa Tanga. Nasoro anasema kuwa siku hiyo alikuwa kwenye harakati zake za kila siku za kujitafutia riziki, ndipo alipoenda kushiriki mkutano na kupata nguvu ya msukumo ndani yake juu ya kukutana na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Nasoro anaeleza namna ambavyo haikuwa rahisi kukutana na Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Pale nikapata abiria pale, nikapeleka nguvu mali, nikarudi pale, nikakaa pale. Basi nasikia wenzangu wanapewa kipaumbele pale, jamani, kila mtu hapa aje atoe maoni yake. Naona bwana, nikaona wenzangu wanapewa kipaumbele pale, lakini pale kuna nafsi inashughulisha kwamba nenda kwa waziri pale atakupatia bajaji. Nikamtuma mtu, nikamuita mtu, bwana wa pikipiki njoo unipeleke pale. Akaniambia bwana hawataki pale. Kamkuta mzee anapita pale, nikamwambia mzee nipeleke pale na basikeli yako nitakupa buku. Naona akaniambia haya. Kufika pale nikamwambia bwana sitaki kushuka na mtu, nitashuka mwenyewe. Nikamkuta askari wawili pale, nikawasalimia, nikawapa mikono, bwana nataka niingie nizungumze na mheshimiwa. Sasa akaniambia bwana wenzao wameshapewa kipaumbele, kwa hiyo abidi muda unaweza kwenda mwenyewe au msubiri hapa. Namwambia akitoka yule ina maana sitampata tena, abidi niende pale. Basi mimi nikaingia nikakuta pale wanawake wamekaa, nikamkuta kuna jamaa yangu ninakaa naye huko kama kunema huko. Abidi akanibeba paka pale kwa mzee. Basi nafika pale kuna mdada mmoja nkatibu akaniambia sogea hapo kwenye mabusasi, nikanyosha mkono mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Mzee akasema mzee mwacheni, nitakuja hapo hapo. Mwacheni mzee huyo, nitakuja hapo hapo. Basi mzee baada ya kumaliza pale, mzee akanifuata kuja pale, akaja akachuchumaa, bwana unataka nini? Nikamwambia mzee, mimi shida yangu nataka ile barabara muitengeneze, alafu cha pili nataka umpatie bajaji, alafu bwana kule nyumbani kwangu mmejenga kibanda changu, lakini mbele nataka nijenge ka frame ili nikipata bajaji mpate ya kufungashia. Akaniambia sawa, lakini tuanze na bajaji. Na bajaji yauzwa wapi? Nikamwambia barabara ya 10 kwa barabara ya Jamaa. Shilingi ngapi? Milioni 10. Akamuita katibu wake, akamuita na mwingine, mimi nikamuita mjomba wangu, akaja akajifahamisha, bwana wamjua huyu? Akasema huyu ni mjomba wangu. Kwa hiyo ina maana bajaji zauzwa wapi? Bajaji zauzwa barabara ya 10 kwa barabara ya Jamaa, shilingi ngapi? Milioni 10. Basi pale pale mheshimiwa waziri pale akasema kampeni bajaji yake sasa hivi, sasa hivi. Lakini baadaye wale waheshimiwa wakamuita pembeni kwamba sasa hivi Wahindi wameshafunga labda kesho, basi saa 3 naenda kumkabidhi bajaji yake. Na tukaenda barabara ya Jamaa pale, tukahitaji bwana tunataka bajaji shilingi ngapi? Bwana milioni 10 na laki 2. Naona haya bwana, inatakiwa hapa basi muanze kulipia au muanze kufanya T number. Basi tukafanya maarifa, tukaenda kufanya maarifa, T number ikatoka, tukaacha ile nani yenyewe, akatoa kopi na maana akanipa mimi. Siku ya kwanza ina maana alikuwa mjomba anampigia simu, bwana vipi? Akaniambia bwana bajaji imeshatoka, nataka tupeleke kwa mkoa mkoa. Kwa hiyo ina maana unataka rangi gani? Kamwambia bwana mimi nataka rangi nyeupe, nani nyekundu. Akaniambia ha basi sawa. Ana bwana. Kwa hiyo abidi mimi nitakuja kukuchukua baada ya zuhuri hapo na gari.
Na kweli bwana, dakika ngapi akanipigia simu akaniambia mjomba, naja hapo. Akaja kunichukua kwa na gari, kaenda kwa mkuu wa mkoa pale, kwa mkoa akatoka pale nje barazani pale, bajaji ikapaki pale. Basi kaendelea kuulizwa maswali, si nikaelezea pale, mkuu wa mkoa akanihoji, nikamwambia bwana
Mhm.
kapewa bajaji. Kwa mkoa akaingia hapo ndani. Kuingia hapo ndani kwa mkoa, basi akaniambia washa bajaji, nikawasha bajaji. Basi akatoka, basi nikaelezea imekuwa kuwaje, nikaelezea kama hivyo.
Akakukabidhi bajaji yako.
Na akanikabidhi bajaji yako hii hapa, nikaendesha, akanikabidhi na dereva, akanipeleka paka Ngamiani sokoni pale 12, kakabidhiwa bajaji yangu pale, ikaenda kuwekwa breki ya mkono Sabasaba kule, kawekwa breki ikaletwa pale, nikakabidhiwa bajaji yangu.
Okay. Maisha yako yalikuwaje kabla ya kupata bajaji? Nini ambacho ulikuwa unafanya mwanzo
Mwanzo mimi ilikuwa na maana baada ya kupanda bajaji ilikuwa mimi napanda haisi, naona bwana naja zangu hivi, lakini kuna siku moja ina maana kuna jamaa mmoja akaniambia, bwana wewe unapata tabu, lakini bajaji yangu chukua hii, na maana utaniletea kama shilingi 5,000 ukipata haya kama hiki uende yangu nyumbani na kurudi.
kabla hujapata bajaji?
Lakini nashukuru baada ya kupata bajaji nikamrudishia bajaji yake na yeye akashukuru.
Nasoro anasema alioteshwa usingizini kwamba ipo siku moja atakuja kumiliki bajaji, lakini hakufahamu bajaji hiyo ataipata vipi kutokana na hali yake ngumu ya kiuchumi.
Kwanza mimi nilikuwa naoteshwa usingizini, nilikuwa nimelala kwamba utapata bajaji, lakini bajaji hiyo nitaipata vipi? Lakini baada ya waziri kuja, mimi nilikuwa sina shughuli kwamba nitampata waziri, lakini baadaye alhamdulillah, Mungu moyo nafsi ikanishughulisha kwamba nenda taimu za mwisho kwa saa 12, nenda utapata bajaji, nenda kwa waziri utapata bajaji. Basi mimi nikajisogeza, basi Mwenyezi Mungu akanijalia. Kwa mimi nimefurahi sana na familia yangu imefurahi sana na majirani wamefurahi sana, wameniombea sana na wale wamemwombea waziri mkuu dua nyingi sana.
Nini ambacho unaweza kumwambia waziri mkuu?
Mimi bwana waziri mkuu nashukuru Mungu alhamdulillah. Nataka mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu amjalie. Naona bwana amuondoshee matatizo, amuondoshee hasadi na Mwenyezi Mungu aendelee na kazi. Tukutane tena. Na naweka nia kwamba waziri mkuu natakiwa Mwenyezi Mungu akinijalia afike paka hapa nyumbani. Anione, aone familia yangu, aone sehemu ambayo naishi. Naona bwana kibanda changu hicho chavuja, lakini hivyo hivyo maisha ndio hivyo hivyo.
Malengo yako ni yapi kupitia bajaji hii ili kuweza kubadilisha maisha yako?
Malengo yangu mimi kutafuta hela, nipate hela, nipate nyingine, naona bwana, ili niendelee kusomesha watoto wangu.
Na una watoto wangapi?
Mimi hapa nina watoto 8. Kuna mwingine yuko Dar, hapa nina kama watatu hapa.
Wengine ni wakubwa.
Wengine huko kwa shambani kwa bibi zao huko. Viatu ile ilikuwa nashona viatu, nikaja kununua uwanja huu, nikajenga banda langu la miti pale. Alafu baada ya banda la miti na maana sielewelewi, nikapata hela ya viatu nikajenga kibanda changu hichi.
Kazi ya viatu ikoje?
Kazi ya viatu kidogo kwa sasa hivi alhamdulillah nashukuru kwa sababu nimenunua uwanja, nimejenga nyumba, nashukuru Mungu. Naona bana, lakini kwa sasa hivi kazi ya viatu imerudi chini kwa sababu kuna Wamasai wameingia hapo. Naona bana. Kwa hivyo ina maana unaweza ukae wiki hujapata kazi, hivyo hivyo ukipata 2000 unakula na watoto na watoto wanasoma hivyo hivyo. Kwa hivyo ilikuwa maisha yangu magumu, lakini sasa sina kwa kukimbilia, lakini kwa uwezo wa Mungu, Mungu akanionyesha kwa waziri mkuu. Na pia namshukuru Mwenyezi Mungu mamangu Samia, ina maana namuomba Mwenyezi Mungu akinijalia nikutane naye kama hivi, basi na yeye nimueleze anijengee hata ni nyumba nikae na familia yangu. Mshukuru waziri. Yaani mimi namshukuru dua nyingi sana, yaani Mwenyezi Mungu amzidishie katika kwenye kazi yake. Pili, nataka picha yake niweke kwenye bajaji yangu.
Kwa nini?
Ile iwe Ni changamoto, iwe ni kumbukumbu kwa watu. Unaona bwana. Na vijana wangu ambao wananipenda, wanaume, wanawake, wananiambia bwana uweke picha ya huyu waziri. Maana huyu waziri kafanya jambo kubwa sana. Na Mwenyezi Mungu kamwezesha. Unaona bwana. Kwa hiyo ina maana mimi namshukuru waziri kabisa. Yaani Mwenyezi Mungu amjalie akadumu kwenye kazi yake. Unaona bwana. Na hapa mimi namuombea Mungu. Namuombea Mungu. Kwa hiyo hapa mimi nasoma dua.
Hebu muombe, somee dua mwisho.
Somee dua.
Somee.
Mimi hapa nasoma dua, nasoma Ikhlasa nani, kul huwallahu tatu, kul huwallahu ahadun Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kul huwallahu ahadun Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kul huwallahu ahadun Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Al-Fatiha. Min bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Rabbana taqabbal du'a tub alaina maulana. Rabbana ighfir lana fil janna ighfir lana fil janna. Rabbana ighfir lana fil janna rabbana ighfir lana fil janna. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar wa asaba qabr wa asaba akhirah wa asaba dunya. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabii wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mwenyezi Mungu amjalie katika kazi yake, mambo yake. Mwenyezi Mungu amuondoshee matatizo, amuondoshee balaa.